Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika huduma ya JAM, huduma ya neno kutoka kwa Mchungaji Basanyiwa. Nilimaliza na habari ya ndoa sio mkataba, ni agano ambalo Mungu ameliweka kati ya mume na mke kwa mazingira yake. Na ningependa pia kuendelea kusema kwamba wanandoa ni vizuri katika swala la nne, ni swala la nafasi ya Mungu kwenye ndoa yenu. Ni muhimu wanandoa kujua ya kuwa Mungu ni muasisi wa ndoa na kuwa ndiye mwamuzi wa mwisho katika ndoa zetu. Hivyo tunapaswa kumtegemea yeye, kumuomba pindi tunapopata majaribu mbalimbali katika ndoa zetu. Lakini pia wanandoa kumpa Mungu nafasi ya kwanza katikati ya maisha yetu. Mara nyingi hususan wa Kristo, tunapoingia kwenye ndoa hatumuhusishi Mungu inavyopasa. Sasa tunaposhindwa kumuhusisha Mungu inavyopasa katika ndoa zetu, tunakutana na changamoto mbalimbali nyingi ambazo sasa hata hatuwezi kuzitatua. Lakini hapo hapo tunajikuta bado hatujatengeneza mahusiano mazuri pamoja na Mungu, na hata tunapoenda mbele za Mungu hatuwezi tukapata majibu kwa sababu tumekwisha kujichanganya kwa mazingira yaliyopo. Ni vizuri nikushauri kwamba wewe mume, mke, mpeni Mungu nafasi kwenye ndoa yenu. Mume, unapotaka kufanya jambo ulipime kwamba hilo jambo unalolifanya Mungu atafurahishwa. Mke, unapofanya jambo uliwekee kipimo cha kimungu kwamba Mungu, nikifanya jambo hili litakufurahisha wewe. Na kama jambo lina uwezo wa kumfurahisha Mungu, mume mke atafurahi pia. Kwa hiyo ni vizuri kutengeneza mazingira ya kumpa nafasi Mungu kwenye ndoa yenu, ili mshirikishe kwa kila ambacho mnahitaji kukifanya katikati ya maisha yenu. Kwa mnapokuwa mmekaa, wewe mume na mke, tunawahesabu kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo huyo ni mtu mmoja. Mtu wa pili ni Mungu kwenu, na mtu wa tatu ni watoto wala ambao Mungu atawabariki kuwapatia. Kumpeni nafasi ya kwanza Mungu, wekeni kipaumbele kwenye swala la Mungu. Mnapopata mapato mtoleeni zaka, mpeni sadaka zinazomhusu, mtumikieni, toeni muda. Kila siku Mungu anatupatia masaa 24 ya kuishi. Sasa kwa siku masaa 24, masaa 12 mchana, masaa 12 usiku. Kwa ukiangalia vizuri katika nafasi ya namna ambavyo unaweza kuyatumia, uangalie basi angalau uwe na muda ambao huu ni special, huu ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Fanya mambo mengine kama familia, lakini kama familia lazima muwe na muda ambao huo muda unajulikana kabisa kwamba huu muda ni kwa ajili ya Mungu, kwa sababu anatamani kuona utumishi wenu kwenye ndoa, na Mungu anafurahia kuona huo utumishi kwenye ndoa mnaufanyia kazi. Kwa hiyo wanandoa, mimi ninawashauri kwamba mpeni nafasi sana kubwa Mungu katika ndoa yenu. Na wanandoa mnapaswa kabisa kuwa waombaji na kujijengea mazoea ya kuhudhuria mafundisho ya wanandoa na kuwa na tabia ya kuuliza maswali ili kupata ushauri na majibu na mambo mbalimbali ambayo ni ya muhimu, yana uwezo wa kuwasaidia katika swala la kupanua elimu na kufanya vizuri juu ya maisha yenu. Na ni vizuri pia kupata ushauri na kupata nafasi nzuri ya kuombewa na wachungaji. Na hili ninapenda tu nikupe tahadhari. Tumekuwa na changamoto nyingi. Unakuta mtu mmoja anafanya kazi na wachungaji wengi. Mtu mmoja huyo huyo anapeleka neno hilo hilo, anapeleka hapa, anaambiwa hivi, anabeba hilo neno, anapeleka huku. Naomba mimi niwashauri, ni vizuri uwe na kiongozi wako wa kiroho ambaye atayasimamia maisha yako kwenye swala la ushauri juu ya mambo ya kimungu, juu ya maisha yako. Sio kila anayeonekana mbele yako anakufaa. Lazima utengeneze mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Na Waswahili walisema wapishi wengi huharibu mchuzi. Sasa washauri wakiwa wengi sana watakuacha vibaya.
Lazima utengeneze mazingira ambayo yanakufaa. Tulia na uweke mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Lengo la kumuhusisha Mungu ni kujitengenezea mazingira ya kuwa wasili, msiotoatoa mambo yenu ya wanandoa ndani na kuyapeleka nje. Na msijitengenezee tabia ya kueleza kila mnachokutana nacho kwenye ndoa mnakisimulia kwa watu. Mtu wa kwanza kusimuliwa ni Mungu. Mweleze, ona mazingira yanayowezekana kufanyika kuwepo. Tumieni busara na hekima. Mwanandoa, ukiendekeza kueleza watu juu ya matatizo na changamoto na mazuri yaliyomo ndani ya ndoa yako, juu yako, ndoa yako haitakuwa salama. Maana kila unayemweleza mwingine anatamani, anaiwazia hiyo ndoa kama ingelikuwa ya kwake, maximum angalau angefurahia. Kwa hiyo sio kila kitu aliyeko mbele. Kwenye swala la ndoa hatuwaamini watu wote walio mbele yako. Mwamini mkeo, mwamini mmeo, full stop, inatosha kwenye mambo ya ndoa. Wahusishe watu kwenye shughuli zingine, lakini sio mambo ya ndoa. Kwa hiyo ninakutia moyo na ninakuomba kwamba jaribu kutoa muda na wakati wako wa kumpa nafasi Mungu kwenye ndoa yako. Bwana atakubariki sana.